Karibu sana kwenye simulizi nzuri fupi ambayo inaitwa Mamangu ni Jini. Anaitwa Kelvi. Ana umri wa miaka 18. Amezaliwa Njombe huko. Anasema nimekuwa mpweke sana kwenye maisha yangu. Natamani ningeishi tu kama watu wengine vile ambavyo wanaishi. Simfahamu baba, namjua tu mamangu. Lakini hali ya mamangu, mama yangu, hali yake haisimuliki tu. Hali ya mama, yale ambayo anayapitia hayasimuliki kwa yoyote. Kuna muda mama yangu anatukanwa tu na kila mwenye uwezo wa kumtukana. Hicho ndo chanzo cha mimi kutafuta pesa zisizo za halali. Niliondoka nyumbani miaka 5 iliyopita na kumwacha mama kwenye hali ya maisha duni vile vile. Niliondoka na kwenda mbali sana. Nilitoka Njombe na kuelekea Bagamoyo. Nilipofika Bagamoyo niliweza kutafuta chumba cha kuishi ili nitafute pesa ya kujiunga na chama ambacho kinaweza kunipa pesa zisizo za halali. Sawa, nilipata chumba cha shilingi 8,000 kwa sababu kulikuwa ni kijijini sana. Oh. Du, hapo ndipo mateso yalianza. Niliweza kuomba kazi kwa mafundi kujenga. Walininyanyasa sana kwa sababu nimetoka mkoa ambao hujulikani, kwa sababu nimetoka sehemu ambayo ni vijijini. Walitumia nguvu zangu zote kukamilisha kazi zao. Muda mwingine sikupewa chakula chochote kile, na kila ilipofika jioni nilipewa shilingi 4,000. Nilifanya kazi muda mrefu mno. Hatimaye nilipata shilingi 30,000. Nilichukua shilingi 15,000 nikamrushia mamangu. Na 15,000 ambayo ilibaki niliamua kumtafuta mtaalamu ambaye anaweza akasaidia maisha yangu. Nilikuwa nimepata rafiki ambaye alikuwa anaitwa Spilian. Spilian alizijua shida zangu zote na alijua kila kitu ambacho mimi nilikuwa nakipitia. Alinielekeza sehemu ambayo naweza nikapata msaada wa kupata mafanikio yangu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Asubuhi sana nilienda kumgongea Spilian nyumbani kwake. Kamwambia Spilian, nimefika, naomba unipeleke, nimechoka kuishi maisha ya hivi. Unaona ninavyonyanyasika hivi, mamangu ni mara tatu ya hapa. Kwa sababu Spilian nilimpa siri zangu nyingi sana za kuhusu wazazi wangu, kwamba simfahamu babangu, sijui chochote kuhusu baba, namjua mama tu. Mama ana hali ngumu, mama amepanga, lakini sio mama tu, mpaka babake mamangu naye amepanga. Hakuna sehemu ambayo ilikuwa ya kukimbilia, kote kulikuwa ni umaskini tu. Alinisikiliza Spilian na akaamka akajiandaa kwa haraka. Safari ikaanza kwenda kwa mganga. Tulitumia muda mrefu kama masaa 3 hivi, na tulipofika kwa mganga, mganga aliniambia una nyota kali sana, unaweza kufanikiwa. Nilitikisa kichwa na nilifurahia sana kile kitu ambacho mganga aliniambia. Nilitabasamu. Spilian aliniangalia kwa huruma huku akinikonyeza, na mimi nilitikisa kichwa kwamba Huyu mganga ni wa kweli. Mganga alimtoa ndugu yangu nje Spiliani akaniambia nibaki na yeye. Kweli nilimsikiliza. Akaniambia una moyo wa ujasiri. Nikamwambia nina moyo wa ujasiri. Una wazazi wangapi? Nikamwambia nina mzazi mmoja. Aliuliza una mdogo wako? Nikasema sina mdogo wangu. Una kakako? Nikasema sina kakaangu. Una nani? Nikamwambia nina mama yangu peke yake, nampenda sana. Akasema sawa, mafanikio yanahitaji watu wajasiri sana. Najua unatafuta pesa na umechoka kuteseka. Alinipatia kioo na akasema nenda nacho, zunguka nacho nyuma ya kilinge changu, utakachokiona utachoma kisu. Kweli nilichukua kile kioo na nikazunguka nacho nyuma ya kilinge chake. Nilikaa kwa muda kidogo sikuona chochote, lakini ghafla ilitokea mbuzi kwenye kile kioo. Pale ambapo nilichukua kisu na kuinua kisu na kutaka kuchoma, ilikuja picha ya mamangu haraka sana. Nilikwepesha kisu na kujichoma mkono wangu. Hiyo ndo siku mamangu aliugua ukichaa, na ndo siku ambayo nilikosea masharti. Endelea kufuatilia Ambwene Online TV, itaendelea. Kwa hiyo usikae mbali na Ambwene Online TV. Next time itaendelea. Kwa hiyo hii ni episode 1.